Asante sana, nikushukuru sana. Msisitizo nimeeleza kwamba ugombea wa ubunge, madiwani, mambo yao, uteuzi wao, vikao vitakaa. Kwa hiyo tujikite kwenye swala zima la uchukuaji wa fomu kesho. Kesho saa 5, saa 4:50 kwenye Tume Huru ya Uchaguzi, na baada ya hapo tukitoka tutakuja hapa kwa ajili ya Mheshimiwa Rais na mgombea wetu na mwenyekiti wa chama kuja kusalimiana na wananchi. Kwa hiyo masuala haya mengine nimesema hata ratiba ya uteuzi wa madiwani wa bunge wamepangiwa tarehe 14 mpaka tarehe 27. Kwa hiyo siku nakuja tena hapa kutangaza uteuzi itakuwa ni kujibu maswali uliloniuliza.
Nashukuru sana.
Ngoja
Angalizo, naomba maswali yetu yaendane na muktadha wa jambo ambalo amelizungumza.
haya tuendelee. Hawa nitawajibu tu, haina shida. Azamu Mwakalinga
Ndio. Mwenyekiti, mimi nilitaka kufahamu
Ndio.
kwanza ufafanuzi tu kidogo. Kumekuwa na mambo ambayo yakielezwa huko chini chini kwamba katiba imekiukwa kwenye uteuzi wa mgombea. Sijui ni kwamba mmeachana nalo tu ama ufafanuzi wake ukoje, la kwanza. Lakini la pili, tuko kwenye kipindi cha msiba wa Mheshimiwa Ndugai, Spika mstaafu, ambaye alikuwa amepita kwenye kura za maoni. Sasa tungetamani walau tufahamu kwamba katiba inasemaje, kwa sababu ndio aliyekuwa ameongoza, nini hasa ambacho kitafuata. Hayo tu mawili, mwenyekiti.
Kwanza kama viongozi wangu waliotoa pole, ametoa pole katibu mkuu, ametoa pole rais wetu na mwenyekiti wa chama, na mimi niungane na viongozi wangu kutoa pole kwa msiba ambao umetokea wa spika mstaafu na mtiania wa jimbo la Kongwa marehemu Job Ndugai. Hilo sio mahali pake kwa sasa. Tusubiri nitakapokuja kueleza habari za uteuzi wa wagombea ambao siku itapangwa baada ya vikao. Kwa hiyo utakuwa umeanza kupata jibu la swali hilo la pili. Swali la kwanza leo nimeeleza kwamba kesho tunaenda kuchukua fomu mgombea urais na mgombea mwenza walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hao ndo wagombea wetu na mchakato wake ulifanyika Januari. Kwa hiyo sijawahi kusikia mahali popote hicho ulichoniuliza mimi, na ndio maana kesho wanaenda kuchukua fomu.
Nashukuru sana mwenyekiti. Ndugu waandishi, narejea tena